Ndugu waandishi wa habari, ili kuwa na mimea yenye afya, wakulima hapa nchini wamekuwa wakitumia kwa kiasi kikubwa au wamekuwa wakitegemea kwa kiasi kikubwa matumizi ya viuatilifu ili kudhibiti visumbufu mbalimbali vya mimea kama vile magugu, wadudu waharibifu, wanyama waharibifu wa mazao kama vile panya, ndege waharibifu wa mazao kama vile kwelea kwelea na magonjwa mbalimbali ya mimea. Sasa ili kuleta tija kwa wakulima waweze kutumia viuatilifu vinavyokidhi ubora, sheria ya afya mimea ambayo sasa mamlaka hii inaisimamia inaelekeza viuatilifu vyote vinavyotumika hapa nchini ni vile ambavyo vimefanyiwa majaribio ya kina mashambani na kukidhi ubora unaohitajika, kwa maana kwamba vina uwezo wa kudhibiti visumbufu lengwa na kwa mazao lengwa. Lakini pia hivi viuatilifu, sababu nyingine ya kufanyia majaribio ya kina ni kuhakikisha kwamba havileti madhara kwa binadamu, havileti madhara kwa wanyama, havileti madhara kwa mazingira. Pamoja na sheria kuelekeza kuwa viuatilifu hivi lazima kwanza vifanyiwe majaribio ya kina ndio vitumike mashambani na wakulima, lakini pia sheria inaelekeza kwamba wale wote wanaojihusisha kufanya biashara ya viuatilifu hapa nchini, kwa maana wale wafanyabiashara, ni lazima ni wale ambao wamepata kibali kutoka mamlaka. Sio kila mmoja anaweza akajihusisha na biashara ya viuatilifu bila kuwa na kibali cha mamlaka. Hii ni kuhakikisha kwamba viuatilifu vyote vinavyotumika nchini sasa ni vile vinavyokidhi ubora. Hawa wanaotakiwa kupewa hizo license ni pamoja na wale wauzaji wa viuatilifu kwa jumla na wale wauzaji wa viuatilifu kwa rejareja, tunaita retailers. Lakini pia sheria inataka wale wote wanaoagiza viuatilifu kutoka nje ya nchi, kwa sababu viuatilifu mara nyingi vingi vinatoka nje ya nchi, hatutengenezi hapa nchini. Kwa hiyo kunakuwa na importation ya mara kwa mara. Kwa wale waagizaji wa viuatilifu kutoka nje ya nchi, sheria inaelekeza lazima na wao wapewe kibali, tunaita license to deal with pesticides importation or license to import pesticides. Kwa hiyo lazima wawe licensed. Lakini pia wale watengenezaji wa viuatilifu au formulators au tunaita repackers na fumigators, nao lazima tuwape kibali cha kujihusisha na biashara hiyo. Na vibali hivi vyote wanatakiwa wavihuishe kila mwaka. Kila mwaka mwezi wa 12 tarehe 31, kila mmoja anatakiwa ameshahuisha, kwa maana kwamba amesha renew kibali chake. Either wholesaler ameshahuisha, retailer ameshahuisha, importer pia amehuisha, na manufacturers na fumigators wao wamehuisha vibali vyao kila mwaka. Sasa utaratibu wa kusajili viuatilifu hapa nchini ukoje? Ili uweze kusajili kiuatilifu chako hapa nchini na uweze sasa kufanya biashara nayo, ni lazima ufuate utaratibu ufuatao ambao unasimamiwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea, kwa maana TPHPA. Hatua ya kwanza, unatuma maombi ya kiuatilifu unachotaka kuisajili kwa kujaza fomu husika na kuirudisha kwa msajili wa viuatilifu ambaye pia ndio mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Afya ya Mimea. Hii fomu unaweza kuipata kupitia kwenye website ya mamlaka au ukaja hapa makao makuu, ofisi ya msajili, ukapata hard copy, au kwenye ofisi zetu za kanda ambazo ziko almost kanda 7. Tuna ofisi Dar es Salaam, tuna ofisi nyanda za juu kusini, tuna ofisi kanda ya Ziwa, na tuna ofisi baadaye tunatarajia kuwa na ofisi kanda ya kusini kwa maana Mtwara na Lindi.
Kwa hizi huduma za fomu hizi utakuwa zinapatikana kwenye hizo ofisi kwenye kanda, ili kupunguza watu kusafiri mpaka kuja kufuatilia makao makuu. Baada ya kujaza hiyo fomu, utaambatanisha taarifa ya kitaalamu ya kiuatilifu husika ambacho unataka kukisajili in the form of kitu kinachoitwa dossier. Dossier ni kitabu kinachokuwa na taarifa kitaalamu ya kile kiuatilifu unachotaka kukisajili. Itakueleza kiuatilifu unataka kusajili kiambata amilifu au kiambata sumu ambacho ndio kina control mdudu husika au magonjwa husika kinaitwa nini. Alafu dossier pia itakupa tabia ya kiuatilifu unachotaka kusajili, tunaita physical chemical properties ya kiuatilifu hicho. Itakupa pia taarifa ya kiuatilifu unachotaka kusajili kwenye mazingira ina tabia gani, na kwa afya ya binadamu ikoje, na ufanyaji kazi yake ikoje. Hii dozi ya anayetoa ni yule mtengenezaji wa kiuatilifu husika. Kwa hiyo kinatoka kwa manufacturer straight. Baada ya kuwasilisha dozi ya mamlaka, ina timu ya wataalamu, kazi yao sasa ni kupitia ile fomu uliyowasilisha na ile dozi na kuitathmini. Wakisharidhika kwamba dozi yako imekidhi viwango au vigezo vinavyotakiwa, sasa ofisi ya msajili itakwambia lete sampuli ya kiuatilifu husika ili iende kwa hatua ya majaribio shambani, tunaita bioefficacy field trial. Hiyo ni kuona hicho kiuatilifu unachotaka kusajili kina uwezo wa kudhibiti kisumbufu husika, na pia kwenye mazingira ina tabia gani, inaathiri mazingira au no, na pia kwa afya ya binadamu ikoje. Kwa hiyo sasa ni wakati huo ni wakati wa kufanya tathmini hizo zote. Kuna kufanya majaribio shambani kuona kama ina uwezo wa kudhibiti kisumbufu husika, lakini pia kwenye mazingira na afya ya binadamu hali ikoje. Baada ya field trial kufanyika, anayefanya hii majaribio shambani ni mwanasayansi au ni wanasayansi kutoka taasisi za serikali. Inaweza kuwa vyuo vikuu au mamlaka wenyewe. Pia tuna wataalamu ambao wanafanya hayo majaribio ya viuatilifu shambani, au taasisi zingine za serikali kama Ukiriguru na Liendele, kwa ujumla tuseme TARI. Majaribio shambani mara nyingi huchukua kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 3. Baada ya majaribio kukamilika, mwanasayansi yule ataandika taarifa ya kitu alichoona field, kwa maana performance ya product ikoje, tena ataiwasilisha kwenye mamlaka kwa ajili ya hatua ya maamuzi. Kama kiuatilifu hicho kimekidhi vigezo vinavyotakiwa, sasa msajili ataisajili kwa kuipa namba maalum. Kiuatilifu chako hata kama kimesajiliwa, kila unapotaka kuagiza kutoka nje ya nchi ni lazima uwe na kibali cha kuagiza ambacho kinatoka ofisi ya msajili kwenye mamlaka, inaitwa import permit, Pesticide import permit, tunaita PIP, Pesticide import permit, ambayo utapata kutoka ofisi ya msajili. Unakuomba hicho kibali ndio kitakuruhusu sasa wewe uagize kiuatilifu kutoka nchi na kutoka, kama ni China, kama ni India, kama ni huko Ulaya. Uagizaji unaambatana na kulipa baadhi ya tozo. Utalipa assess fee, lakini pia utalipa analytical fee. Ndipo unapopewa kibali. Na kibali hicho unaweza kuomba kupitia mfumo maalum ambao tunao hapa mamlaka, kwa maana online application, kupitia mfumo unaitwa ATMIS. Pamoja na import control, mamlaka pia inajihusisha inafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba viuatilifu vilivyoko sokoni ni vile vinavyokidhi ubora unaotakiwa. Kwa hiyo mamlaka inafanya ukaguzi wa mara kwa mara, ina wakaguzi wake, inawatuma kila wakati field kuangalia performance ikoje. Je, viuatilifu ni vile ambavyo vinakidhi vigezo, kuhakikisha wafanyabiashara hawauzi viuatilifu ambavyo vimekwisha muda, kwa maana expired product, lakini pia viuatilifu bandia visiwe vikawepo sokoni.
Kwa hiyo na hii kazi inafanyika mara kwa mara. Pamoja na hayo pia mamlaka ina maabara ya kuhakiki ubora wa viuatilifu nchini ili kuhakikisha viuatilifu vinavyotakiwa kufika kwa mkulima ni vile vyenye ubora unaotakiwa. Tuna maabara kubwa yenye vifaa vya kisasa ambapo baadaye waandishi wa habari mtapata fursa ya kwenda kutembelea maabara hiyo, na nimesikia afisa amesema mtachukua na cuttings zile picha. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba viuatilifu vyote vinavyotumika hapa nchini ni vile vilivyokidhi ubora. Tunachukua sampuli kutoka entry points bandarini au hizi entry points kama Namanga, Sirari na huko kote na Tunduma na huko kote tuna wakaguzi wetu. Lakini pia tuna maabara ya pili ambayo kazi yake ni kuhakiki au kudhibiti masalia ya viuatilifu kwenye mazao ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wale wanaosafirisha mazao yao nje ya nchi wanasafirisha mazao ambayo ni safi na salama kwa matumizi ya mlaji. Lakini pia yale mazao yanayotumika hapa nchini ni yale ambayo yanakidhi ubora unaotakiwa. Kwa hiyo baadaye tutapata pia wasaa wa kutembelea maabara zetu. Mamlaka pia inatoa huduma ya kupima afya ya udongo, na baadaye tunataka tupanue hii huduma kwenda kwenye kupima afya ya ubora wa maji yanayotumika katika umwagiliaji. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.